Sisi tumetembelea kama kamati miradi mingine huko mikoa mingine mikubwa zaidi ya hii, ya hekari zaidi ya 10,000, 17,000 inaenda vizuri. Kwa hiyo Tume ya Umwagiliaji sio kwamba haifanyi kazi. Sasa ndio maana hata sisi kama kamati tumepatwa mshtuko mkubwa sana kuona tena miradi mingine ni inaanza mipya. Huu ni wa marekebisho, shida ni nini? Kwa hiyo maelekezo ya kwanza kwamba huu mkataba kwanza umeshaisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria uende ukavunjwe, na kama kuna damage yoyote imefanyika iwe kwa wananchi, iwe kwa sisi serikali, maana serikali tusiiache pembeni, imetoa hela bado, na sisi kazi yetu kama bunge ni kusimamia thamani ya fedha inayoenda kwenye miradi. Tumetoa bilioni 5. Je, kazi iliyofanyika inaendana na bilioni 5? Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria mkataba ukavunjwe, na kama kuna hasara yoyote imeenda aidha kwa serikali ama kwa wananchi, iende ikalipwe ipasavyo na huyu mkandarasi aliyotusababishia matatizo mpaka muda huu. Mkurugenzi mkuu wa tume aje hapa na timu yake ili tuone wakati sasa tunataka kwenda kuandaa mkataba mpya, na kwa maoni na mapendekezo ya mkuu wa mkoa kwamba kwenye ule mkataba mpya sasa tufikirie mbali, tuone huko nyuma walikuwa wanataka wanafanya nini, tufanye addendum, kwa maana sasa uwezo wa huu mradi uongezeke kutoka hekari 600 kwenda 1500, lakini marekebisho ya chanzo kule kiongeze ukubwa, ili sasa tusiwaze hili tunalowaza liloshindikana. Inawezekana pia kadhia hii inaleta neema zaidi, maana angekamilisha 600 kutokana na haya matatizo, sasa tunaenda kuwaza 1500. Kwa hiyo mkataba mpya utakaokuja kufikiriwa uwe sasa sio wa hizi 600, huwa wa 1500, lakini pamoja na marekebisho ya chanzo ili kuongeza uwezo.
Na Mheshimiwa, mradi huu malengo yake yalikuwa kwamba mradi huu uwe ni mradi wa mfano kwa kilimo cha mpunga Tanzania nzima. Kama mkoa ambao tunaomba iongezeke huko juu kwenye maboresho ya chanzo ili kutoa hizi kutoka kwenye hekta 620 hadi kwenye hekta 1500. Hizo hekta 1500 ni kilimo ambacho sasa kwa mfumo kwa shadidi tuwape hawa wakulima wanachama wa skimu. Kesha, kwa sababu bado maji yatakuwa mengi sana. Sasa tutakaribisha uwekezaji wa watu wenye msuli mkubwa. Tabakiwa kama na hekta 1500, gawia wawekezaji watatu wenye msuli wamalizie wote. Lakini wakati huo wanachama wa skimu watakuwa wamepata eneo lao kubwa na hao wawekezaji wakubwa watakuwa wamepata eneo. Kwa sasa hivi huwezi kuendeleza skimu hii kwa utaratibu uliokuwepo. Mbaya zaidi, hatuwezi kuendeleza hii skimu kwa utaratibu wa mkandarasi huyu.
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa bilioni 5.6 kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wetu ambao wanatumia bonde hili la Mgongola. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha sana, ndugu mwenyekiti, huu mradi kama ulivyosikia ni toka 2022. Leo tuko 2025. Mkataba wake ulishakwisha muda wake. Nimepiga kelele nje ya bunge, ndani ya bunge, hawataki kuterminate huu mkataba. Kuna shida gani? Tatizo ni nini?
Katika mwaka wa fedha 2022/23, skimu ya umwagiliaji Mgongola ilitengewa shilingi bilioni 5.6. Skimu ya Mgongola yenye ukubwa wa hekta 620 inayotumia maji kutoka mto Mkindo inapatikana wilaya ya Mvomero, kata ya Mkindo, kijiji cha Bungoma na ina wanachama zaidi ya 753. Skimu hii pia ina potential ya zaidi ya hekta 3,000. Katika utekelezaji wa kazi hiyo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji iliingia mkataba na mkandarasi anayefahamika kwa jina la Badri East Africa Enterprises Limited, PO Box 10761, Dar es Salaam, kwa ajili ya kutekeleza kazi hii kwa kipindi cha miezi 12 kuanzia tarehe 7 mwezi wa 9 2022 mpaka mwezi wa 6 tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2023.